Heshimu baba yako na mama yako, na hiyo ni amri ya Mungu kabisa. Kama unataka baraka, unataka kuishi siku nyingi duniani, waheshimu baba yako, mheshimu mama yako, waheshimu wazazi wako, waheshimu waliokulea. Hata kama sio wazazi wako waliokuzaa kimwili, lakini waliwajibika kukulea, walishiriki malezi yako. Waheshimu hao, usiwadharau, usitukane wazazi wako, usigombane na mzazi wako. Hata kama ni mlevi, huna haja ya kugombana naye. Hata kama ni mzinzi, usigombane naye. Hata kama mama yako ameachana na baba yako, hiyo sio sababu ya wewe kuto kumhudumia na kumthamini mama yako. Ugomvi wa baba yako na mama yako haukuhusu, usiuingilie, uache wewe ugomvi wao, lakini uendelee kumhesabu mama yako ni mama yako, mhesabu baba yako ni baba yako, wahudumie. Kuna watoto ambao hawana adabu kwa wazazi wao, wamejaa lawama. Nikamsikia kijana mmoja anampeleka baba yake mahakamani, kwa nini alimzaa halafu hakumsomesha? Kama alikuwa anajua angemzaa bila kumsomesha asingemzaa. Kwa hiyo amepeleka kesi mahakamani kumshtaki baba. Ana pepo huyu. Hata kama unazo sababu elfu za kumlaumu baba yako, hata kaa abadilike asiwe baba yako, na baraka yako ile ambayo Mungu alisema utaipata ya wingi wa siku na heri duniani haiko kwa mtu mwingine yeyote ila kwa mzazi wako. Kwa sababu kama sio huyo mzazi wako, wewe tusingekujua kwenye hii dunia. Huyo mzazi wako ni wa kuheshimiwa. Wako wazazi wengine wamewaua watoto wao wakiwa kwenye mimba, lakini mama yako alikulea. Hata kama mimba ambayo ilikuwa ndiyo mimba yako ndani ya tumbo la mama yako ilikuwa inamsumbua, alivumilia, aliteseka na wewe, akakaa miezi 9 kwa uchungu akakuzaa. Na baada ya kukuzaa, hata kama alikuwa anaishi maisha ya dhiki, hajakutupa. Ni wamama wangapi wanatupa watoto wao? Anapofika saa ya kujifungua, anamzaa yule mtoto, anaenda kumwacha hapo barabarani, au mwingine anaenda kumtupa jalalani. Lakini mama yako hajakutupa jalalani, hajakutelekeza barabarani, alikulea, alikutunza. Hata kama ni maskini, ni mzazi wako, lazima umheshimu. Heshimu baba yako na mama yako. Ukinunua sukari kilo 1, gawana na mzazi wako, ili na yeye ajisikie fahari kwamba alizaa, hata kama ni kwa sapoti hiyo ndogo ya shilingi 10,000, 5,000, 20,000. Kwa sababu 5,000, 20,000 kwa kijijini ni pesa.